Hii ni Tabora. Tabora ni moja ya mikoa mikubwa Tanzania ambao una halmashauri 8 ukilinganisha na mikoa yote. Mkoa huu una fursa nyingi katika sekta ya viwanda na biashara, kilimo, ufugaji na uvuvi na utalii. Hapa ndiko kutafanyika jukwaa la fursa za biashara na uwekezaji linaloandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN. Hili ni soko kuu la Tabora.
Wewe ndio mteja, geuka.
Soko hili ni maarufu kwa bidhaa mbalimbali za viungo, matunda na vyakula mbalimbali. Nazungumza na wafanyabiashara sokoni hapa kusikia namna gani wamepokea habari hizi za kufanyika kwa jukwaa hili la fursa za biashara na uwekezaji mjini hapa.
Jukwaa litatunufaisha kwa sababu nilivyomsikia mkuu wa mkoa, tutapata wawekezaji wa viwanda, tutaweza kuuza matunda. Wawekezaji wakija kuweka kiwanda, inamaanisha population ya watu itakuwa kubwa, inamaanisha tutapata watu wengi wakuwa wanaingia sokoni kwa ajili ya kupata mahitaji. Itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wawekezaji waje kwa wingi, kwa sababu kama hivyo maembe, karibia maembe, asilimia nyingi ya maembe wanaokula mikoa kuanzia Tabora, kuanzia Singida, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, mengi yanatoka Tabora. Kuna miti mingi sana ya maembe. Kwa hiyo tungepata kiwanda labda cha kutengeneza juisi ingekuwa vizuri zaidi.
Nisikia wanazungumzia masuala ya wawekezaji kwamba watakuja wawekezaji. Kwa nadhani wanapokuja wawekezaji kutakuwa na wageni. Kwa wageni watakapokuwepo, nadhani hata ile population ya biashara yenyewe inafanyaje, itaongezeka kiasi fulani. Lakini kiukweli sisi tunafanya biashara tuseme, sijui niseme kwa kama bahati nasibu. Yaani nafikia hatua unafanya jambo ambalo hujui mwisho wake, yani hujajua mwisho wake. Kwa mfano hivi unaona sasa hivi biashara maembe tunauza maembe sisi ndio tuseme tuna miti mingi ya maembe hapo Tabora, na maembe yanazaliwa kwa wingi hapa na huu ndio msimu wake. Lakini ukiangalia sokoni yako kwa uchache. Ukienda kwenye masoko ya wenzetu labda nje, labda kwa mfano ukianzia Dodoma hapo kwenda mbele Dar es Salaam, wapi Morogoro, unakuta maembe yako mengi na ukiulizia yanatoka Tabora, unaona. Na hata bei yake kule inakuwa kidogo iko chini, huku inakuwa iko juu, unaona. Na hii nahisi inakuwa ni sababu ya wale wageni wanapokuja kuchukua, wanakuja kuchukua yanakuwa hajafikia kiwango, unaona. Sasa kule wenyewe wanapokea kivyovyote, unaona, wanayapokea kivyovyote akiwa machanga, akiwaje na msafirishaji. Na maana anapochukua machanga inakuwa vizuri zaidi kwa sababu yanakuwa hayaharibiki. Kwa nini? Kwa haraka.
Hizi ni miongoni mwa fursa lukuki za uwekezaji zilizopo katika mkoa huu wa Tabora. Mwekezaji, mfanyabiashara na wananchi wote kwa jumla, unasubiri nini kujisajili kuhudhuria jukwaa hili kabambe litakaloibua fursa nyingi kwako? Jukwaa hili linatarajiwa kufanyika kati ya tarehe 21 mpaka 23 mwezi huu Novemba. Wahi sasa kujisajili kwa wawakilishi wetu waliopo mkoani humu ili uweze kunufaika na jukwaa hili. Mimi Fadhili Akida, Daily News Digital.